Juu ya Wasira na anataka mdahalo na mimi. Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo tu, Wasira yumo tu. Akaja mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo tu. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu. Na Magufuli amemwacha, yumo tu. Sasa yuko na Samia. Mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka 2, ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo ukamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo wala wa kesho. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake kwenye nafasi ya makamu wa rais. Tulizungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Halafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira, kama ambavyo haikuwa kwa Abdulrahman Kinana. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwani. Juu ya ACT kutaka kuungana na vyama vingine, je, tuko tayari kuungana nao? Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa, ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi tume ilifunga vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura 140. Pemba nzima vikabaki vituo 18 tu. Wale wanaosema Tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Ili iweje? Tutakuwa tayari kuungana na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa. Watu wetu wanaenda kuuawa. Kura feki zinaenda kujazwa vituoni. Watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kuwa kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu masuala haya, kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa tu. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda. Sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi wa haki, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa tu. Sasa tulimpewa, amekuwa bungeni miaka 5. Kama amechangia chochote, nyie ni mashahidi, mimi sijui kwa kweli. Ndio shida ya wabunge wa kupewa. Bunge wa kupewa. Wale tuliowapewa wanaoitwa COVID-19 wamefanya nini bungeni? Ndio shida za wabunge wa kupewa. Hatutaki wabunge wa kupewa, tunataka wabunge tutakaowapata kwenye chaguzi huru na za haki. Itachukua muda gani? No reform, no election. Taendelea na harakati mpaka tutakapofanikiwa. Mpaka tutakapofanikiwa. Mapambano ya kudai haki huwa hayasimami kwa sababu ya ugumu wake tu. Huwa hayasimami kwa sababu kuna temporary defeats. Yanaendelea. Tutaendelea na mapambano mpaka tutakapofanikiwa. Tukishindwa sisi kwa wakati wetu, watakuja watoto wetu, watafanya sehemu yao. Sisi tufanye sehemu yetu. Kwa nini hatujawahi kulalamika juu ya hivi viti maalum feki? Mimi nimevizungumza sana kwa takriban miaka 3. Na nimevizungumza sana kwa sababu mara baada ya uchaguzi mkuu uliopita nilijiuliza, hivi kuna shida gani za chaguzi za Tanzania? Na haya mambo Niliyafahamu kwa undani kwa sababu ya hiyo kazi ya utafiti wa miaka 5. Nimeyazungumza sana. Tumeyazungumza sana. Katika hoja za mabadiliko tulizozungumza kwenye maridhiano, na hili lilikwemo vile vile. Kwa tumezungumza, kama hujasikia sio kwa sababu hatujalalamika, tumelalamika, wewe hujasikia. Swali la Tony Alfred the Chanzo, nasema hatutasusia uchaguzi, at the same time nasema tuwaulize tuende kwenye uchaguzi ili iweje. Naomba nirudie tena, tunaenda kufanya harakati ya kuzuia uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba uchaguzi usifanyike, watumie njia yoyote wanayoifahamu, uchaguzi usifanyike kama bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania wasikubali kufanya chochote kitakachowezesha uchaguzi mkuu ujao kufanyika. Tunaenda kuwaambia wafanye disobedience, wasitii, wasiambiwe wakajiandikishe wakaenda. Tunaenda kuzuia uchaguzi, sio kususia. Hatuzungumzii boycott, tunazungumzia preventing the election. Sijaeleweka hii kauli, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nilifikiri inaeleweka sana. Tunaenda kuambia watu uchaguzi usifanyike, sio tususie. Na sikia watu wanasema tukisusia ni sawa na kuachia nyani shamba la mahindi, tutakuta kitu. Tumegundua vile vile tukienda tusipowaachia manyani, vile vile wanaenda kuiba, wanaua watu wetu, wanajaza kura feki, wanaumiza watu, wanafungulia watu kesi za uongo. Kwa tukienda kwa mazingira haya tunaliwa, tukisusia tunaliwa. Hatususii. Tunaenda kupambana kuzuia uchaguzi. Tunaenda kuomba wananchi wafanye civil disobedience. Tunaenda kusema tufanye siasa kama za Mahatma Gandhi za civil disobedience. Sio boycott. Sio boycott. Tunaenda kuzuia uchaguzi. No reform, no election.